Mambo ya muhimu ya kuzingatia katika kutembea katika kusudi la Mungu. La kwanza, kujua kusudi lako wewe kuwepo duniani. Nini Mungu amekuitia uwepo duniani? Amina. Yaani iko ndo kitu muhimu sana kukifahamu. Upo duniani kufanya nini? Nini Mungu amekuleta hapa duniani wewe ufanye? Jambo jingine la pili, kuishi katika kusudi. Unaweza ukalifahamu kusudi lako, lakini usiliishi. Hapo ndo panapokuwaga na mtihani. Mungu amekuita kwa kufanya kitu fulani, unataka kupingana na Mungu. Wewe umeona kwamba hiki wewe ndo unachokiweza zaidi. Kwa hiyo unapingana na Mungu. Na mara nyingi watu wengi tunaweza tukajua makusudi yetu, lakini hatuyaishi yale makusudi ambayo Mungu ametuitia. Ukisoma habari ya Ibrahim Mwanzo 17 mstari wa 2 mpaka wa 7, Mungu alimuita Ibrahim akamwambia, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, watoto wengi watatoka kwako. Kwa hiyo Ibrahim, ukisoma Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye nisemaje, yani tuseme labda alikuwa anaenenda sawa sawa na Mungu. Ibrahim alisikia sauti ya Mungu. Kwenye kuishi katika kusudi inategemea sana kuisikia sauti ya Mungu. Mungu amekuita, umeitika? Ibrahim aliitwa na Mungu, alimwambia Ibrahim, toka katika nyumba ya baba yako uende sehemu fulani, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo aliitika ule wito ambao Mungu alimuitia. Umuhimu mwingine ni kujua uwezo wako, know your potential. Kujua uwezo wako. Mungu ameumba kuna makusudi ndiyo, lakini kuna zile gift ambazo ametupa wanadamu. Inaweza ikawa labda wewe ni tuseme labda wewe unaimba, au wewe ni mwombeaji wagonjwa, au wewe una, yani vile vitu ambavyo Mungu, zile karama, tuseme ni karama ambazo Mungu ametuwekea, ametupa. Ukiweza kuzitumia zile, kuzifahamu na kuzitumia, hizo mara nyingi zinampelekea mtu katika kusudi lake. Ukiangalia kwa Yusufu, Yusufu alikuwa ni muota ndoto. Yaani Mungu alimpa hiyo gift ya kuota ndoto na kutafsiri. Hilo lilikuwa sio kusudi la Yusufu. Hiyo ilikuwa ni gift ambayo Mungu alikuwa amempa. Lakini kutokana na kujua kuota na kutafsiri ndoto, ilimfanya mpaka Yusufu kwenda wapi? Kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo Mungu alimuita Yusufu kuwa waziri mkuu. Yaani alimuita kuwa mkuu. Hilo ndio lilikuwa kusudi la Yusufu. Kwa ajili ya kuna kipindi ambacho kingepita wana wa Israeli wangekutana na njaa kubwa. Lakini pale tayari Mungu alikuwa kashamuinua wa mtu wa kuweza kufanyaje? Kuwasaidia. Kwa hiyo katika kila kusudi Mungu anakuwa na sababu. Yaani Mungu hakupi tu kusudi hivi hivi. Yaani kunakuwa kuna kazi, ile kazi ile ya kufanya. Kwa hiyo Yusufu yeye aliitwa kama kuwa mkuu, kuwa kiongozi mkubwa. Ndio hiyo ndo kusudi lake. Lakini katika hiyo yote iliyompelekea ni ile gift ambayo Mungu aliweka ndani yake. Hizo karama. Yeye alikuwa ni muotaji na mtafsiri ndoto. Hicho ndio kilichomfanya Yusufu kuingia katika nyumba ya Farao na kuwa mkuu.